Imamu Ali bin Abi Talib akamjibu, amma qauluka ma laysa lillahi fa inna Allaha ta'ala ahad laysa lahu sahibatan wala walad, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu yuko peke yake wala hana rafiki yoyote, yuko peke yake wala hana mtoto yoyote yule. Mwenyezi Mungu ni wahidun ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Ama swali la pili akamwambia, wa amma qauluka wala min indillahi falaisa min indillahi dhulm li ahad. Ama kauli yako uliyosema ya kwamba kwa Mwenyezi Mungu hakuna hicho kitu, kwamba kwa Mwenyezi Mungu hakuna dhulm, kwa Mwenyezi Mungu hakuna dhuluma, Mwenyezi Mungu hamdhulumu mtu yoyote yule. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Inna Allaha adil, inna Allaha adilun, hakika Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Wa amma qauluka la ya'lamuhu Allahu la ya'lamu lahu sharikan fil mulk, Mwenyezi Mungu hatambui yeye kama anamshirika. Mwenyezi Mungu yeye hatambui kwamba ana mwenzie ambaye anamsaidia katika kazi zake. Mwenyezi Mungu ni mmoja, Mwenyezi Mungu la sharika lahu, hakika Mwenyezi Mungu hana mshirika. Majibu ya Imamu Ali yalikuwa hivi, lakini alipomjibu huyu rahib na Mayahudi wakaanza kustaajabika, wakasema huyu ndio ana elimu na huyu ndio kiongozi. Faqala arrahib, akaanza kusema kwamba huyu ndio kiongozi. Pale pale rahib akaanza kutoa shahada na kusilimu, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, la ilaha illa Allah. Akatoa shahada huyu rahib. Rahibu akatoa shahada la ilaha illa Allah, akasilimu kwa ajili ya majibu ya Imamu Ali bin Abi Talib. Wa ashhadu annaka khalifa wa amin hadhihi al-umma, akamwambia kwamba nashuhudia kwamba wewe ndio kiongozi na ndio amin wa huu umma, ummati Muhammadin wa ali Muhammad, wa maadini din wal hikma. Ikaa anatoa haya maneno, wa mambiu aini lhujja laqad qara'tu ismaka fi taurati Iliya, hakika kipindi hicho mimi nilisoma jina lako katika Taurati, unaitwa wewe ni Iliya. Wa fil injili Iliya, na katika Injili wewe unaitwa Iliya. Wa fil Qur'ani Aliya, na katika Qur'ani unaitwa Ali bin Abi Talib. Wa fil kutubi salifa Haidara, na vitabu vilivyopita wewe ulikuwa unaitwa Haidara. Wa wajadtuka ba'da nabiyyi wasiya, na nilikukuta wewe baada ya Mtume Muhammad ni wasii wake. La ilaha illa Allah, ni wasii wa Mtume Muhammad. Wa anta ahqqu bihadha almajlis min ghairik, hakika ya wewe ndio unastahiki. Maneno haya ni ya rahib, ni ya Yahudi anayatoa kwa Imamu Ali. Hakika ya wewe unastahiki kuwa khalifa, hakika ya wewe unastahiki kukaa katika hichi kiti. Watukufu wa Islam, majibu ya Ali bin Abi Talib, elimu yake iliyokuwa hali ya juu ndiyo ilisababisha Mayahudi kusilimu na kutoa maneno mazito kama haya. Aha, kumbe jina la Imamu Ali lilionekana kipindi cha nyuma katika Taurati, lilionekana katika Injili kama jina la Mtume Muhammad lilivyoonekana katika vitabu vilivyopita. Watukufu wa Islam, huyu ndio Imamu Ali ambaye walimdhulumu na Ibn Muljim alayhi la'inullah akampiga panga katika usiku wa 19. Walhamdulillahi rabbil alamin.